Superstars wa muziki nchini Nigeria, Davido pamoja na Wizkid wamesign deals za mamilioni ya dola, deals ambazo zinatofautiana. Wizkid kwanza, yeye amesign na kampuni ya Nike, ambapo kwa kuanzia wamezindua ama ametambulisha jezi maalumu za Nigeria ya timu ya taifa ya Nigeria ambazo zitatumika katika kombe la dunia Urusi mwaka huu. Ametumia Instagram kutangaza habari hizo njema akiandika, "Joined Nike to unveil the new official Nigerian jersey for the World Cup Russia 2018. Good luck to our players. We got some more exciting news. Nike x Wizkid, #NewFamily." Naye meneja wake Sandy R ameandika, "Congratulations to Starboy Wizkid Dayo who joined Nike to unveil the new official Nigerian jersey for the World Cup Russia 2018. Good luck to our players. We got some more exciting news." Naye vile vile akaweka #NewFamily. Huo ni mkataba ambao tayari Nike pamoja na Wizkid wameingia pamoja. Ni mkataba mkubwa sana kwa sababu Nike ni kampuni kubwa la kimataifa. Kwa hiyo huko mbeleni Wizkid atakuwa na nguo zake mwenyewe ambazo zimedesigniwa na Nike, kama vile ambavyo wanafanya kina Kanye West pamoja na Adidas, ama wengine wanafanya na Puma na kadhalika. Na hiyo ipo kwa masuperstar wengi sana ambapo wanakuwa na ingia ubia pamoja na makampuni haya makubwa yanayotengeneza nguo kwa ajili ya kutoa nguo ambazo ni brand za huyo msanii. Kwa hiyo Wizkid vile vile ameingia mkataba na Nike, na very soon kutakuwa kuna nguo ambazo ni za Wizkid lakini brand ya Nike. Kwa upande wa Davido, yeye amesign kwa kile ambacho yeye mwenyewe anakiita "got my biggest check till date." Yaani amesaini mkataba mnono zaidi wenye pesa nyingi zaidi kuliko yoyote ambayo amewahi kusaini. Ameandika katika mtandao wa Instagram, "Just got my biggest check till date. I'm up as a MF Paramount." Lakini pia ameeleza furaha yake zaidi katika akaunti yake ya Snapchat. Katika hii ameandika, "We just closed the biggest endorsement deal." Na katika nyingine hapa ambapo amefuta ile brand ambayo amesainishwa, "Welcome to", akaweka Davido, then akaweka emoji za dola dola. Na ingine akasema, "Find your magic, guess what brand I just signed to, this is gonna be big." Akiwa anamaanisha kwamba watu watabiri brand ambayo amesainishwa mkataba nayo. Lakini kingine kuna Snapchat nyingine ameonyesha kuna Black Coffee wakiwa wana shoot video fulani hapa na picha hizi. So bado brand ambayo amesainishwa haijajulikana, lakini kiukweli ni kwamba hii ni endorsement deal kubwa zaidi kwake kuwahi kutokea. So ni zaidi hata ya dola milioni 1. Hizo ni deals ambazo amekuwa akizisign kabla ya hapo kwa mikataba mingine akiwa huko Nigeria, lakini hii alikuwa amesaini akiwa Afrika Kusini. Tunasubiri tuweze kuona ni deal ya aina gani, lakini ni inspiration pia kwa wasanii wengine hasa hasa wa East Africa kuweza kupata brands ambazo ni international. Unaona hii ambayo amesign Davido sio ya Nigeria peke yake, ni brand ambayo inawezekana ni Afrika nzima ama ya duniani kote, ama kama ambavyo Wizkid amesign na Nike. Unaona ni brand ambayo ni international. Kwa hiyo wasanii ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania vile vile tunaombea kina Vanessa, Diamond, Alikiba, Navy Kenzo, Joh Makini na wengine ambao wana hiyo wako katika ile level ya kimataifa. Basi tunaombeeni pia na nyinyi muweze kusign deals kama hizi, kwa sababu unajua ni kitu kizuri sana. Subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Sasa kuwa karibu zaidi na SNS kwa kutembelea website yetu www.snstanzania.com kusoma habari na makala mbalimbali za kuvutia. Ni rahisi tu, www.snstanzania.com. SNS, Sparking Conversation.